Nashukuru sana. Naitwa Husna Sekiboko, ni mbunge kutoka mkoa wa Tanga na ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo, kamati ya kudumu ya Bunge. Leo tumetembelea uwanja wa Taifa kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu Lupaso. Tumekuja hapa, lengo kubwa ni kutazama maendeleo ya ukarabati unaofanyika hapa. Mtakumbuka kwamba serikali imefunga viwanja hivi viwili, kiwanja cha Uhuru na kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa, kwa lengo la kufanya ukarabati mkubwa. Na kwa kuwa ya Bunge tulipitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huu. Kwa jukumu letu kama kamati ilikuwa kwanza kuja kuona utekelezaji wa bajeti hiyo, na tumepita kwenye maeneo yote ambayo yanafanyiwa maboresho au ukarabati, eneo la VVIP, VIP, eneo la kiwanja kwenye pitch, digital displays tumezikagua zote, lakini maeneo ya maliwato, maeneo yote ya uwanja ambayo yanafanyiwa marekebisho tumeyaona. Na cha kwanza tutoe pongezi kama kamati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati huu mkubwa. Mtakumbuka kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa sasa kiwanja ambacho kinategemewa na mataifa ya jirani yote kwa ajili ya michezo ya kimataifa ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sasa jukumu letu sisi kama serikali, fursa hiyo ni fursa ya kujivunia. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kinakuwa kwenye ubora unaostahili kwa muda wote. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wabunge, kama kamati, ni kuisimamia serikali kuona kwamba inatekeleza yale yote ambayo wizara imejipangia na Baraza la Michezo la Taifa imejipangia kwa ajili ya kutekeleza mahitaji hayo ya uwanja kuwa katika hali ya ubora na kutumika kwenye michezo ya kimataifa zaidi. Ukarabati unaofanyika sasa upo kwenye 24%. Bado ukarabati ndio unaanza, lakini zaidi ya 70% kwa kadri ambayo tumeelezwa na wenzetu ni kuingiza vifaa vipya. Mnajua kwenye utaratibu wa viwanja hivi na maeneo mbalimbali ya kwa mujibu wa sheria hata za kwetu, lakini sheria za kimataifa, kila kitu kina expire date, kina mwisho wa matumizi. Kwa hiyo kuna miundombinu kama ya viti, muda wake wa matumizi umekwisha, watang'oa viti, wataweka viti vipya. Maeneo kama ya viyoyozi, maeneo mbalimbali ya miundombinu ya mawasiliano na kadhalika. Sasa sisi tulipaswa kufanya ukarabati kila baada ya miaka 10 kwenye kiwanja au kwenye viwanja vyetu hivi vikubwa, lakini ukarabati tunaofanya ni mdogo mdogo, umetulazimu, na kwa sababu tumekuwa wenyeji wa mchezo wa AFCON 2027, kwa tunalazimika sasa kufanya ukarabati mkubwa ili kumit vile vigezo ambavyo tumepewa kama taifa ili kuweza kuwa wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo ukarabati unafanyika ni ukarabati mkubwa, na ndio sababu shughuli hapa zote zimesimamishwa, hakuna michezo inaendelea hapa kwa lengo la kupisha mkandarasi aliyepewa kazi ya ukarabati aweze kutekeleza jukumu hilo. Ushauri wetu kama kamati kwenye ukarabati huu ni tumeishauri serikali kwa maana ya wizara husika kuharakisha kwa maana ya kumsimamia mkandarasi ambaye tayari wameshaingia naye mkataba aweze kutekeleza majukumu yake katika muda ambao wamekubaliana kwa mujibu wa mkataba. Na kwa mujibu wa mkataba uwanja huu unapaswa uwe umekamilika mpaka kwa 100% mpaka kufikia tarehe 24 Agosti, around miezi 6 ijayo. Kwa maana kuanzia hapo utakuwa huru kutumika, japokuwa baada ya ukarabati kiasi kiasi hivi wanaweza kuwa wanaruhusu baadhi ya michezo ikawa inaendelea hata kabla ya kukamilisha ukarabati kwa 100%. Kwa hiyo huo ndo ushauri wetu wa kamati kwa wizara, waharakishe, kwa sababu tunajua kiu ya wananchi katika matumizi ya uwanja huu. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi wengine ambao huwa tunapenda kutumia uwanja huu kwa shughuli nyingine za kijamii na shughuli za kidini. Michezo yetu inakuwa, na Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakuza michezo kwa kasi, na hii ni utayari wa serikali, ni utayari wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tukishauriwa kutafuta viwanja vingine vya kufanya matamasha ya kidini, ya kijamii na matamasha mengine, Kubali na tuwe flexible, tuone kwamba serikali ina nia njema ya kulinda miundombinu, ya kulinda uwanja kwa ajili ya kuingiza fedha zaidi kwa wadau wa michezo na kuitangaza nchi yetu kimataifa, hasa katika michezo hiyo ambayo inakuja kuchezwa hivi karibuni ya AFCON na mashindano mengine ambayo yanahusisha michezo ya kimataifa.
Kuna changamoto yote labda kamati imegundua hapa?
Changamoto kubwa hakuna. Hakuna changamoto kubwa kwa sababu bado muda wa kutekeleza mkataba kwa maana ya ukarabati haujakamilika. Kwa hiyo japokuwa kuna kuchelewa kidogo, si changamoto kubwa, ni kuchelewa kidogo kwa shughuli za ukarabati, lakini bado haijawa changamoto kwa sababu mkandarasi ukimpa muda wa mwaka mmoja kutekeleza, kama hata zimebaki hata siku mbili, bado huwezi kusema ni tatizo mpaka muda uliompatia uishe ndio uweze kusema kwamba pengine imekuwa changamoto. Lakini so far hatuwezi kusema kwamba kuna changamoto kubwa, lakini tumewasisitiza tu wenzetu kasi ya utekelezaji iongezeke.
Asante.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limeanzishwa kwa mujibu wa katiba lina majukumu mengi, lakini moja kati ya jukumu lake ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo kamati ya bunge katika ziara hii ambayo imeifanya Dar es Salaam, hususani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inatekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kuisimamia serikali. Tumekuwa na kikao kizuri, wamekagua kwanza uwanja, ukarabati jinsi unavyoendelea, lakini tumekuwa na kikao kizuri kuangalia mafanikio katika ukarabati huu na changamoto pia katika ukarabati huu, na hatimaye kamati imetoa maelekezo kwa wizara kwamba moja, imeipongeza wizara kwa usimamizi mzuri wa ukarabati huu na masuala mengine ya kimichezo, lakini pili, imeiagiza wizara kuendelea kusimamia kwa karibu zaidi ukarabati huu ili uishe kwa wakati na kwa ubora ambao unastahili. Tatu, wameelekeza kwamba thamani ya fedha ionekane katika ukarabati wa uwanja huu. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo kamati imetuelekeza, na mimi kama waziri mwenye dhamana katika wizara hii nimeyapokea kwa kushirikiana na wenzangu katika wizara, tutayatekeleza kwa 100%.
Kamati imesema hamna changamoto kubwa mpaka sasa hivi, mnaipokeaje? Maana kutokuwepo kwa changamoto na maana kuna utekelezaji ulikuwa unafanyika.
Ni kauli nzuri kwamba tumetekeleza majukumu yetu vizuri, lakini pia kwetu sisi inatupa chachu zaidi ya kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukishasifiwa usibweteke, inabidi uongeze juhudi ili uweze kusifiwa zaidi na uweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa, na pengine Mheshimiwa Waziri, timu za Simba na Yanga zinaiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa na uwanja huu ndio umekuwa tegemeo. Tuone ama tutaraji pengine timu hizo zikitumia uwanja huu kwenye mechi zijazo za makundi?
Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii imekuwa ikipotosha sana jambo hili. Tulifungia uwanja kupisha ukarabati, lakini kwa mjibu wa makubaliano yetu na mkandarasi, kuna mechi tulisema lazima zitachezwa hapa. Katika ligi ya NBC ni mechi mbili tu zitachezwa hapa, Simba na Yanga na Yanga na Simba. Simba na Yanga ilishacheza na Simba alipoteza kwa goli 5. Mechi inayofuata ni ya Yanga na Simba itachezwa hapa. Haya ni maamuzi yetu, sio ya leo, yatoka zamani. Kwa historia ya Yanga na Simba, huwezi kuwapeleka kwenye uwanja mdogo, utaua watu. Na serikali hii ya Samia haikusudii hilo litokee. Kwa hiyo tulishasema toka awali, Champions League na National Teams zitachezwa hapa kwa sababu huu ndio uwanja pekee ulioidhinishwa na CAF hapa Tanzania pekee. Ligi NBC wanaenda kwenye viwanja vyovyote, lakini Champions League Simba na Yanga watacheza hapa. Na hii ni maamuzi ya wizara toka pale tulipotangaza kwamba uwanja huu unafungiwa. Sio maamuzi ya leo, sio ya sasa hivi, hapana. Ndio maana kwenye kikao niliwajulisha hilo hata waheshimiwa wabunge. Kwa hatuna sisi barua ya maombi toka kwenye klabu yoyote, ila ni maamuzi ya wizara baada ya kukaa na wadau wengine, kwa sababu huu ndio uwanja ambao umeidhinishwa na CAF. Usipotumika huu, utatumia upi mwingine?
Maana ili utumie mwingine lazima waite maafisa wa CAF waje kukagua, waridhie. Sasa na huo uwanja upi? Labda tukimaliza kujenga Arusha na Dodoma. Lakini kwa sasa mechi zote za makundi zitapigwa hapa. Mechi ile ya dabi itapigwa hapa. Na timu za taifa ambazo ziliomba kuchezea hapa, tunaongelea Burundi, Gambia na nchi nyingine nyingi tu, nazo tutazikaribisha hapa. Sisi tulishapiga hesabu kuanzia Oktoba mpaka Juni mwakani, uwanja huu utacheza mechi 25. Kuanzia Oktoba mpaka Juni mwakani mechi 25. Na hiyo tunashumu kwamba Simba na Yanga watavuka makundi. Wakivuka makundi mechi zitaongezeka. Sasa hiyo tulishaliplani kabisa. Tumeshaliwasilisha hilo, serikali inalijua siku nyingi na wizara hilo tunaliweka bayana kabisa.